But I want us to connect with one of our guests in Nigeria, and then we shall continue talking to man like Dr. Orina. Umesikia mambo ya law alishapiga tick tayari. So I love the fact that anything to do with some good stuff, he's here to make sure kila kitu iko sawa kabisa. So Dr. Orina ako hapa, but right now nataka tuingie maeneo nyingine, alafu turudi kwa Dr. Orina hapa tuendelee kuongea maneno ya experiences za majuu, kuja nyumbani and all those immigration issues in between. Aya, tuingie mtaa nyingine. I think it's the first, yes, it's the first time we're going to Nigeria. Yes, ulikuwa nadhani Nigeria si diaspora, ni diaspora pia. Na sasa hii tunaenda diaspora na ni Nigeria kwenyewe. We meet an amazing Kenyan. Sasa namuona Kofit ready to go. My bro, uko poa lakini?
Yeah.
Peter, najua manze bracelet ya Kenya iwezi kosa.
Niko fiti sana. Ah, tunacheki mazee.
Kabisa. Please, naambia wase uko diaspora Nigeria. Niambie uko area gani? What have you been up to today? Hebu nipatie updates kidogo.
Okay, leo nilitoka Lagos nikaenda state fulani inaitwa Akwa Ibom. So niko Akwa Ibom saizi.
Uko kazi kazi ama ni sherehe sheria?
Ah, niko job. Najua mi ni mkulima pia. So nilienda huko ni ma job job tu, yeah.
Ah. Ah, okay. That's amazing. Nataka tuongelelee ukulima especially when it comes to Niger, Kenya, maneno iko aje, because there's a lot of stories in between there, misconceptions hapa na pale, but before tuongelelee ukulima and knowing kwa nini wanakuita Farm Daddy.
Yeah.
Unajua leo ni Father's Day. So tell me about your journey ya kutoka Kenya kuingia Nigeria. Is Nigeria the first place ulifikiria ama ulikuwa unataka kuenda some other places alafu opportunity ikajifungua Niger? But talk to me about your journey. Alafu ni nini ulikuwa unahitaji ndo umake journey kwenda Niger?
Okay, actually nikiwa Kenya nilikuwa na deal na ukulima sana. So ili happen some people from Nigeria walikuwa wanataka anaweza wasaidia stori za ukulima. I mean the modern farming kuhusu greenhouses na ku set up drips. So ndio wakani approach, wakaniambia kama naweza wasaidia kuweka hizo ma greenhouse ama drip lines. So opportunity ilijitokea tu hapo. So venye walinipata tukabonga, nikakam kuwasetia greenhouses, nikawasetia drip lines. Then all of a sudden nikaona opportunity huku ni poa sana kuliko Kenya, juu Kenya the technology tumekuwa nayo for some time. So na huku ndio inaanza. So nikaona the opportunity iko poa huku, so nika decide ku stick around.
Okay, kwa sababu sisi Wakenya tukishaona opportunities zimejifungua tu hivi kidogo tunaziseize.
Yeah.
So naelewa vile unasema uliona ka opening kidogo and you went after it. So after umalize hiyo job yako ya kwanza, were there any documents, were there any things that you needed to have to be able to continue kupiga biz huko na kufanya biashara?
Yes, of course, documents zenye unafaa kuwa nazo huku ni that time ilikuwa ni visa na pia ukuwe na work permit. But one good thing, visa ilikuwa unaweza chukua visa on arrival, so hakukuwa na story mob. Then work permit ilikuwa pia nishajipanga nikiwa Kenya bado, so nilikam huku nika work for 3 months, na after 3 months, 6 months hivyo nimekuwa tu nikirenew and so far so good.
So far so good.
So nika set up mashamba huku, yeah.
Na balance iko aje huko? 'Cause you know when we are talking about experiences, watu wanatuambianga experiences za majuu, first world countries, nini nini. How is the experience like in Nigeria, living there, culture yao, food yao? Kuna moments umekuwa nazo za culture shock? Nasikiaga food yao inakuwaga spicy sana. Inakuwaga hivyo ama ulizoea virahisi? Talk to me about some of those moments, especially from Nigeria.
Mazee, hawa watu wanapenda pilipili sana. Venye niliingia huku, food zao zote mazee ni pilipili bana. So at first, the first one month nilisurvive na Coke na mkate. Nilikuwa najaribu food zao ziko very spicy. And but with time nilikuja nikazoea. And another thing, hawa wasee wa huku wako na variety of food zenye sijaiona Kenya. Like for example, ukienda kwa restaurant zao unapata wanakula snails, dogi, vitu kaa hizo. So at first mazee nilikuwa nashtuka bana, unawezaje kula nini snail bana, nyoka, as in hizo vitu zote. So ilikuwa noma sana at first, but sisemi ati nimekula, but nishai taste snail na I think it's good. Niliambia wazae home, wakaniambia mazee,
Iko sawa.
unawezaje kula konokono? Yeah.
Kweli
But so far so good. They are generally good. They are generally good people.
hizo kweli ni moments za culture shock, but I'm glad at least unazitake with an open mind, uko tu sawa nazo.
Yeah.
And also, hebu nikuulize hivi, unajua tuli grow up tukiona Nigerian movies, so sijui kama huko pia unakutana na hao actors tulikuwa tunajua akina huko, Patience hapa na pale, sijui kama unakutana na hao actors hapo kwa barabara, unajua Nigerian movies.
Mimi nilidhani nikikam huku nitapatana nao randomly ama venye si huona kwa movie ndio hao pia uishi, but more of the same, whatever wana act ndio pia vitu zingine ziko kwa ground.
Ziko kwa ground.
Na unajua wasee pia ziko kwa ground, ni wa spiritual sana.
Hey, okay, I can imagine.
But nimepatana na wengine nikiwa kwa events, 'cause venye nilikuja huku pia niliventure into music. So nimepatana na kadhaa kwa music, kwa my events kadhaa kadhaa.
Yes, and yeah. Yeah, 'cause nilikuwa nataka pia niongelelee usanii wako kwa sababu we pia ni msanii. Hebu talk to us.
Yes.
Talk to us a bit about usanii wako.
Farm Daddy.
How is Nigeria? Because Nigeria has some of the biggest Afrobeat stars. Is there a way unapata, unajua, some sort of experience, kuna venye una inspiration kutoka kwa, unajua, hiyo industry yao kidogo iko na more power? Talk to me about your artistry kind of journey.
Yeah, so far so good. Venye nikam huku, nikiwa Kenya nilikuwa napenda music sana pia, na nikuwa kampo iga tulikuwa tuna organize mashow. So kukam huku nikapata wasee mazee, wasee wanajituma sana music. By the way, kuna very talented young people here. So ndio nika decide, actually idea yangu ilikuwa ni kuform record label yenye inaitwa Kenya Niger Connection, yenye tutakuwa na maartist wa Kenya wana collabo na hawa ma underground wana collabo na maartist wa Kenya, alafu tunauza ma events, tunaweza kam Kenya, wa Kenya, maartist wa Kenya pia wanakam huku, vitu kaa hizo juu. So far we know that Nigerians wako way ahead kwa entertainment industry. So tell them of that. Office iza. Nilikuwa na show msee azime radio. So that's why nikaanzia hiyo journey hapo na nikakolabo na artist kadhaa wa Nigeria, ma underground, and so I decided to juu passion ilikuwa ya music iko and still there. So I've partnered with some of them. We have done several songs and an album is coming soon.
Awesome, awesome stuff. Hapo sawa. Please let us know how we can support you. Please ambia wase your YouTube page, ambia wase social media handles so that wakufollow waweze kukusupport. Alafu after that, please, niko sure your loved ones wanakuwatch sahi, ningependa uwatumie salamu, wa big up wale watu wote umeacha huku mabeshte, ikienda sana.
Okay, so mkitaka kuona juu nafanya farming, mimi ni mkulima pia ni artist. Naweza nipata kwa Facebook, najiita Farmboss. Facebook Farmboss, TikTok najiita Farm Daddy, Instagram Farm Daddy, gani ingine? TikTok, Instagram, I think niko active kwa hizo. So unaweza nipata hapo kama Farm Daddy and Farm Boss. Then music yangu iko kwa all social media, all streaming platforms. Unaweza niget huko, una type tu Farm Daddy, utaniget hapo, na niko na music kadhaa kadhaa. So na release zingine pia by August nitatoa album. Na pia shout out to the person who made this possible, Madesh Kuzo. Madesh ni aje? Then napenda kushout out kwa wazazi. Martha ako hapo, huyu. Na shout out kwa Wakuraya, my lovely daughter, I love you so much. And makuzo wangu wote wenye tuko group moja najua wanani watch. I love you all. Big up.
Hapo sawa, hapo sawa.
I'm coming home soon.
Hey.
I'm coming home soon.
Hapo sawa. Thank you very much. Na nasikia unajua nakuacha kwa sababu nasikia una travel, unaelekea wapi?
Narudi Lagos.
Okay, sawa basi manze.
Maybe in the next 30 minutes, but I really, really appreciate Citizen TV, Diaspora Connect, and all the team.
Haina noma.
I appreciate you all.
Hapo sawa. Tunakusalute bosi. Thank you very much for joining us all the way from Nigeria. Tunakupiga big up sana and can't wait to see you at home, and we shall definitely support you on all your endeavors. Amesema anaenda Lagos pale, so that's a good look for sure. Aya, tunarudi nyumbani because we still have a man like Dr. Orina up in the place about to get into his lovely story ya kuingia majuu. Akiwa student, maneno vile ilikuwa balance hapa na pale, and as you have heard, he's already conquered hapa nyumbani. Kija mambo ya law alishapiga tick hiyo tayari. So he's here, we'll be talking to him, but nataka to take a quick commercial break, and then when we come back we'll be getting to him finishing his story, alafu pia nitakuwa nikikupatia the answer to our sights and sounds. But the good thing is that DJ Star is up in the place. Nataka turoge na matunes as we head on over to break. Twende piga kidogo maji, enda piga raundi kidogo, stretch miguu, alafu rudi Diaspora Connect, si ndio? But right now, DJ Star, take it.